Hey, so mwana SNS, nilialikwa kwenye kipindi cha Cook With Wema ambacho nafahamu amekuwa akialika mastaa mbalimbali kwa ajili ya kupika pamoja, anawahoji pale na story mbili tatu. Sasa mimi walinialika vile vile na nikasema kwamba hasa watu wananisikia kila siku bana, nataka hii iwe vice versa, nataka Wema nimtandike maswali zaidi yeye kuliko yeye anavyoniuliza mimi, na nilifurahi kwamba alikuwa open kwa hilo, kwa hiyo akanipa hiyo go ahead. And mimi sikufanya ajizi kwa sababu kuna story nyingi sana ambazo zimewahi kutokea kumhusu Wema na hajawahi kusema, hajawahi kuelezea. Na kiukweli katika episode hii nimemuuliza maswali mengi magumu sana na very very controversial, ambayo kikweli kama ni interview ya kawaida ni ngumu sana kuyajibu. Lakini mimi nikasema hapana, inabidi niwakilishe haja ya mashabiki wa Wema kutaka kujua baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Okay, story kama Diamond Platnumz alivyo sema kwamba dancers wake walikamatwa Arusha, na hii ni kutokana kwamba Wema alimng'ang'ania Diamond wakakaa hotelini. Kwa hiyo show haikufanyika. Hajajibu chochote upande wake ilikuwaje. Ugomvi wake na Zari the Boss Lady, anamchukia, anahisi vipi, anaweza kumwalika kwenye show yake, kajibu hilo. Je, vipi kuhusiana na kesi alimfungulia mashtaka Aristote, ilikuwaje? Kajibu na ilivyokuwa, mambo yalikwendaje. Nikamuuliza kuhusiana na je, Hamisa kupata followers wengi inamuumiza ama inakuwaje? Kajibu kuhusiana na hilo. Kipindi kile ambapo alimuumiza Penny baada ya Diamond kuwa na Penny, unakumbuka zilionekana video akiwa China, ilikuwaje? Katika sehemu ambayo amejibu na mimi mwenyewe nikabaki mdomo wazi ni kuhusiana na hilo. Hiyo pia amejibu. Lakini kingine ambacho amejibu ni kuhusiana na kipindi kile alipokuwa na Idris Sultan alipopata mapacha, ilikuwa vipi, ujauzito ulivyotoka, reaction ilikuwaje, aligunduaje, na moment baada ya hapo mambo yalikuwa vipi. Kaeleza kwa urefu kabisa. Kingine ambacho alijibu ni kuhusiana na struggle yake ya kupata mtoto inavyomuumiza. Kaniambia kitu ambacho nilibaki mdomo wazi, and trust me, hajawahi sema kuhusiana na hii hali ambavyo inamuumiza. Labda nitakwambia tu kidogo ni kwamba huwa haendi kwenye baby shower, si kwenye nini, she never goes there. So hiyo ameijibu kwa undani zaidi na nikabaki mdomo wazi kutokuwa na mtoto inavyomuumiza. So guys, amejibu maswali mengi sana kiukweli, na tumepika pale kwenye side yangu mimi, of course Baby Sky, nikamwambia mama sitakuaibisha mama, nitajitahidi nipike pike na mimi. Kwa hiyo nimepika mimi mle, kwa hiyo tumepika ndizi na nyama. So kaangalie pia ufundi wangu katika kukorofisha misosi na mandingo ndingo. Nenda kaangalie tafadhali, support Wema kwa kudownload application yake. Na hii hapa ni promo tu ya kile ambacho alijibu na baadhi ya maswali niliyomuuliza. So check it out.
Cook with Wema Sepetu. Inaletwa kwenu na
Kotek, making life more perfect.
Aliingizwa Hamisa kwamba ana followers atakupata, itakukera akikuzidi followers.
Mimi sio kwamba eti brand yangu nimejitengenezea kwenye mitandao. I started being famous hata Instagram ilikuwa haipo. Kuwa na followers wengi, sawa, nilianza mimi kuwa na followers wengi, akaja akanipita Zari.
Mastaa wa Nigeria hasa hawa kina Nengi wa Big Brother, Mercy nani, mashabiki wanawachangia, wananunua gari. Wewe ulifanyiwa kitu hicho ukakataa. Why? It was mimi naona kitu kizuri, lakini hakuna mtu ambaye I mean, historia yako haiishi kuzungumziwa pasipo kuizungumzia beef yako kali kabisa kati yako na Zari the Boss Lady, ambaye ndo hivyo baada yako akaja yeye.
Yes, ndio.
Nakumbuka mara ya mwisho Diamond mpiga naye picha, mlikuwa amevaa kitenge hivi.